Mama yenu nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Babangu alikuwa mwalimu, mama yangu mama tu wa nyumbani, kwa anafanya ualimu nyumbani kutusomesha sisi. Hakuwa anafanya kazi yoyote, ni housewife. Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7. Nilipofika mwajiri akasema huyo arudi, itakuwa child labor bado. Nikarudishwa nyumbani. Shida ya kusoma haraka haraka hiyo. Nikarudishwa nyumbani mpaka nimefika 17 na miezi kama 6 hivi, nikaambiwa sasa njoo. Nikaanza. Nimeanza ofisa masjala wanangu. Ofisa masjala. Nimefanya ile kazi nadhani kwa miaka 3. Lakini kila nikifanya ile kazi najikuta niliowakuta na waongoza mimi kwenye ile kazi. Wakubwa wakitaka kitu wanafika masjala wanauliza Samia yuko wapi? Nataka hiki na hiki na hiki na hiki, na pale pale pa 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 pa, pa nakijua kilipo. Ni kusoma mazingira yaliyonizunguka na kujua mila na desturi za taasisi ile. Sikuwa najua kwamba ninafanya hivyo, sikuwa najua. Lakini nilikuwa naona so wenzangu kwenye department walikuwa wananiona kama shawishi. Kila kitu anaulizwa yeye tu, kwani yeye nani? Lakini ilikuwa inatokea hivyo. Sasa nikahisi kwamba hapa nilipo nadhani sipo, nahitaji kuwa pahali pengine zaidi. Kwa nikaanza kujisomesha mwenyewe. Nikafanya kozi ya statistics cheti, nikamaliza. Nikafanya management cheti, nikamaliza, nikapandisha sifa. Nikaenda zangu IDM, nikafanya advanced diploma ya public administration. Nikamaliza miaka yangu 3. Mwaka 87 nikarudi ofisini. Nikapiga kazi ofisini, lakini ni hivyo, ni mtu wa kwenda faster. Na mwalimu wangu Bi Rose nani ule alikuwa anatufundisha gender, ni lecturer wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Rose mnene hivi anafundisha gender. Alinifundisha short course, akanambia Samia, you are too fast. Mengine hata sijasomesha tayari unayajua, you are too fast. Kumbe hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo kila pahali, nilikuwa faster. Kwa hiyo nimerudi nikawa afisa mipango. Kakaa hapo afisa mipango nadhani miaka 2. Zikatangazwa kazi kwenye taasisi moja ya Umoja Mataifa, nikaomba. Nikaenda interview, nikaingia. Nikafanya huko miaka 9 World Food Program, miaka 9, lakini nikiwa Zanzibar, nilikuwa tawi la Zanzibar. Miaka 9 nimemaliza contract, nikarudi serikalini. Kaangalia serikalini, nikaona watu wanakwenda too slow, nikachomoka, nikaenda kwenye ma NGO. Na kipindi chote hicho niko World Food Program, wapi wapi wapi, bado niko kwenye civil society, nafanya huku nafanya huku. Nikaenda kwenye ma NGO, basi nikawa kiongozi wa ma NGO pale Zanzibar. Hatuna fedha, taasisi changa. Chokuwa nikifanya, nawapeleka watu kwenye mikutano South Africa, Zimbabwe, wapi, kwa kupanda mabasi, na mimi mwenyewe nimo ndani ya basi. Tunaambiwa kuongoza ni kufanyaje? Ni kuonesha njia. Sikuomba mimi tiketi ya ndege, wenzangu nikawapeleka na mabasi, wote tunakwenda na basi siku 2 mpaka South Africa, mpaka Zimbabwe, mpaka Mozambiki, tunakwenda na kurudi. Wenzetu Mainland wana tiketi za ndege. Nikaenda hivyo kiputaputa tu, tukafanya huko mpaka mwaka 2000. Lakini baadaye NGO zile nikaangalia, ndio ubunifu niliokuambieni, nikaangalia wapi nitaweza kupata pesa ya kunyanyua hii NGO. Nikahangaika, nikawakuta watu wanaitwa Action Aid. Nikapeleka wazo langu, wakalikubali, nikapata pesa. Basi Na sisi tukanyanyuka. Tukawa sasa safari ni za ndege, kiposho kipo, mshahara wa executive director upo. Sasa mnajua kwenye fedha kuna maneno eh? Ilivyoanza hivyo wenzangu wakaanza maneno, kwa nini? Kwa nini awe yeye executive director? Kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini posho hizi? Kwa nini hivi? Nikasema nadhani hapa sasa madhali nimeshapatengeza, niache niangalie upande mwingine. Mwaka 2000 nikaingiwa na hamu ya kuingia siasa, na haikuwa matamanio au utashi. Nilikwenda kwa sababu kule kwetu Zanzibar kuna kitu kinaitwa Baraza la Wawakilishi. Lakini Baraza la Wawakilishi letu sisi toka tumeanza liko hot baina upinzani na Chama cha Mapinduzi. Ni moto hivi. Sasa ukisikiliza Baraza la Wawakilishi unahisi kabisa kwamba wapinzani wanatuzidi hawa. Hawa wetu mbona hawajibu hiki na hiki? Inakukereketa moyoni. Lakini jengine, mimi nilikuwa kwenye maenjo nafanya kazi na community huko chini, jamii. Sasa unamsikia kabisa waziri anajibu kitu ambacho mimi mbona nilikuwa huko juzi hichi anasema hakuna. Sema ngoja, mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sijui hata unaanzia wapi. Nikauliza, kuingia huko unafanyaje? Nikaelekezwa. Kaambiwa unafanya hivi, subiri mwezi huu watatangaza, kuna forms zinachukua. Nikaelekezwa process yote. Nikaenda. Nikapata watu wakanishika mkono. Nikaenda. Wakanielekeza, jaza, leo twende tume, kesho fanya hivi, kesho. Sijui kabisa, yani mimi ni activist huyo, sijui kabisa siasa. Lakini moyoni kwangu siasa ninayo, kwa sababu yanayotokea kule yananiuma. Kwa hiyo moyoni kwangu siasa ninayo. Basi nikaenda hivyo haya mpaka siku ya uchaguzi, viti maalum. Siku ya uchaguzi tumekwenda huko mkoani kwangu. Kwanza nimeingia hivyo wanashangaa, huyu nani? Katoka wapi? Imeanza sasa nijieleze, mie mtoto wa fulani, kwetu pahali fulani, bibi yangu fulani, babu yangu, mjomba wangu, wa ukoo huu, okay, haya. Mpaka nikakubalika. Sasa sisi tumezaliwa tu njiani njiani, babangu akihamishwa huku na sisi tumezaliwa huku, wengine wamezaliwa huku, wengine wamezaliwa. Kwa hiyo muda wa kurudi kule kijijini haupo. Tumerudi tuko wakubwa. Basi wakanikubali nikapita. Furaha yangu kwa haina kifani. Nikasema sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu. Basi tumekwenda barazani, tumeapishwa, nimeshakuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi sasa. Tunasubiri sasa baraza la kwanza. Tumekwenda panga serikali, nimo kama waziri. Mama yangu sema sasa mimi nakuwa waziri alafu inakuwaje? Mbona mimi sijataka hili, nimetaka lile. Mimi nataka tu niingie humo ndani nikawasute wale. Sasa mbona mimi naenda kusutwa mie sasa? Unajiuliza kwanza kuwa waziri ndio nini? Kichwa kinauma. Alafu hilo liwizara nililopewa mozaiki, vipande vipande. Nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nikaliunge mimi mwenyewe. Sasa siku ndatajwa, nikamwambia rais, mbona hilo liwizara kubwa? Akanambia kama kubwa unajua nini cha kwenda kufanya. So umeshaliona ni kubwa, unajua cha kwenda kufanya, nenda. Kwa hiyo nikaanza kazi yangu kama waziri wa vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka mitano, 2000 mpaka 2005. Nikakaa, nadhani, sina hakika, lakini nadhani nilifanya vizuri. Kwa nimemaliza hapo nikarudi tena kwenye kugombea. Sasa nimeshakuwa mtaalamu, najua. Nikaenda kugombea tena viti maalumu, nikapita. Serikali kupangwa, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Ndio, utalii, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo Nikafanya kazi kwa miaka mingine 5. Tukamaliza hiyo ngwe. Na sikuwahi kubadilishwa wizara. Nikikaa kwenye wizara ni miaka yote 5. Tukamaliza hiyo ngwe, nikasema sasa nadhani nimewiva. Ngoja nichague jimbo, niende kwenye jimbo. Kwa bahati nzuri jimbo la kule kwetu kijijini kule Makunduchi likawa liko, mbunge aliyokuwepo akasema mimi siendelei. Kwa hiyo nikapata upenyo nikaingia. Hapo niliona joto ya jiwe ndugu zangu, kuwa mwanamke na kwenda jimboni. Kwa sababu uko kwenye special seats ni affirmative action, ni hatua lazima serikali ifanye, na mnashindanishwa nyie kwa nyie, wanawake kwa wanawake. Kwa mjanja zaidi ndio anayepita, mwenye uelewa zaidi ndiye anayepita, anayeahidi mambo vizuri ndiye anayepita. Lakini sasa unakwenda kwenye jimbo kike na kiume, mwanamke peke yangu. Jina la kwanza walonipa wanaume Kigego. Huyu mwanamke Kigego huyu, yeye kaona wapi jimbo hilo wakaja wanawake? Nikasema twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Basi hawa jua watoto wa mjini wako kuwa mjini huko tofauti na wale wa vijijini. Ndio pale nikasema mila na desturi za eneo linalokuzunguka. Nimekwenda kufanya ushungi hivi nilivyofanya sijui. Ushungi wangu uko begani, naeka tu hapo. Kichwa manywele huko haya haya. Nimefika akasema ili zungu ili kwanza hatulipi, kujitanda ajitande. He! Ngasema haya. Nikanongonezwa, bibi we jitande. Jitande, acha kuvaa na masuruali huko unakokwenda. Nikasema vyema. Nikaanza na utupa. Unadondoka na ukotewa, napewa, nafunikwa hivyo hivyo. Nikasema utakaa iko siku. Nikapambana, nikaiweza mila na desturi ile. Kwa nikawa naelekea sasa na wanawake. Lakini niliweza kuwatumia wanawake waliokuwepo kwenye jimbo, kuwaweka pamoja, kuwaelimisha na kuwaambia umuhimu wa kuwa na kiongozi mwanamke kwa ajili yao. Kwa hiyo tumekwenda haya haya, matusi ya wanaume, kashfa nini, hayo yapo. Basi unanyamaza tu. Nimesema neno gani? Kujiheshimu. Na moja katika jambo la kujiheshimu, unapotukanwa usirudishe. Nyamaza. Nyamaza, wewe kuwa positive. Fanya yale mazuri yanayotakiwa kufanywa. Mwisho watajikuta wanajitukana wenyewe, wanayemtukana hana habari. Tukaenda, kaja uchaguzi, haya, nikawa wa kwanza. Basi nikawa mbunge wa jimbo sasa, na ndio sababu ya kutoka Zanzibar nikaja mainland. Nikaja zangu bara. Nimeingia bara, waziri ofisi ya makamu wa rais. Nikakaa hapo miaka yangu 5, lakini toka mwaka 2000 ndani ya Chama cha Mapinduzi nilipoingia uchaguzi wa kwanza tu wa kuchagua waneki mwaka 2002, nikabahatika kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama miaka yote hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumemaliza miaka 5 ya ubunge kwenye jimbo. Nikaa najiandaa kwenda miaka 5 mingine kwenye jimbo. Ingawa vita ilikuwa kubwa sana, sijui kama ningeweza au wangenitoa. Vita ilikuwa kubwa sana. Lakini katikati ya miaka 5, kama mnakumbuka, kukawa kuna bunge la katiba, mnakumbuka? Na mnakumbuka kwamba mimi nilikuwa namsaidia mzee Sitta kwenye lile bunge. Mzee Sitta spika, mimi msaidizi wake. Kwa na pale napo nilijitahidi kuonesha kwamba mwanamke anaweza hii kitu. Sijawahi kuona bunge gumu Uzoefu wangu wote wa kuwa ndani ya Baraza la Wawakilishi miaka 15 ndani ya Bunge la Jamhuri, sijawahi kuona bunge gumu kama Bunge la Katiba. Lakini tena ni heshima. Watu wakitukana unakuwa cool, wanapiga kelele unakuwa cool, unawapoza, unasimama katikati, unafanya kazi yako, hujishushie heshima. Tumekwenda vizuri, bunge limemalizika, tumekwisha. Tuna draft tumeizalisha, mwaka wote tutakapoamua kwamba hiyo draft sasa ihuishwe, iende kwa wananchi waamue, draft tayari ipo, tumeifanya, inasubiri. Lakini tumeenda tumemaliza miaka 5 ile, wakati najitayarisha sasa kurudi jimboni, tukaingia sasa kwenye uchaguzi kama tutakavyoingia kesho kutwa, kutafuta rais wa nchi na makamu wake kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kwa Zanzibar tulikuwa tuna Rais Shein tayari anaendelea. Kwa katika mchakato ule, hapa ndio napokuambieni sasa kuna mkono wa Mungu. Samia Suluhu hakutarajia kabisa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabisa. Nilikuwa nasubiri tumalize ule mchakato, nikazame zangu jimboni huko, nikapambane. Lakini kwa baraka ya Mungu, nadhani wazee viongozi wamechekecha huko. Kwanza walifanya decision kwamba mara hii lazima akiwa rais mwanamume, mwanamke awe makamu wa rais. Akiwa rais mwanamke, kwa sababu mnakumbuka tulikuwa na mashujaa wetu wawili walikwenda mpaka dakika za mwisho, Mama Asha Rose na Mama Amina, mpaka dakika za mwisho. Kwa wakasema akiwa rais mwanamke, makamu wa rais atakuwa mwanamume. Ndugu zangu, sielewi limetokea wapi. Siku ile anatajwa makamu wa rais, mimi nimekwenda zangu kwenye ukumbi. Kwa wale mlioona picha nadhani mtakuwa na kumbukumbu. Nimevaa guo langu la manjano zito, kwa sababu siku iliyopita nilikaa kwenye mkoa wangu na ilikuwa kwenye geti hapa. Sasa pale kwenye geti baridi yote ilikuwa inanipiga mimi. Nikasema kesho nitaikomesha hii baridi. Kwa nikajitia guo langu zito, tandio langu kubwa, nikasema leo baridi imekoma. Nikakaa zangu kwenye kiti changu. Shughuli zinataka kuanza, kapita mjumbe wa kamati kuu, kanambia, mheshimiwa, mbona uko hapa? Kaambia sisi tuko kwenye mikoa yetu. Akasema hapana, wajumbe wa kamati kuu tuko kule juu, nyanyuka twende. Kaambia sikujua, mimi nilijua tunakaa mikoani kwetu, jana nilikaa mkoani kwangu. Akasema hapana, nyanyuka twende. Nikanyanyuka nikamfuata, lakini siko comfortable nilivyovaa kujipeleka kule juu kamati kuu. Nikasema ngoja niende hivyo hivyo. Basi shughuli zimekwenda, tumekwenda, tumepata nani rais, mgombea urais. Sasa kamati kuu turudi ndani tukatafute mgombea mwenza. Basi tumeingia kamati kuu huko. Mkiingia huko kamati kuu wadogo wadogo nyinyi mnaachwa hapo kwenye chumba. Vingunge wanaingia tena chemba nyingine. Wastaafu na viongozi waliokuwepo wanaingia chemba nyingine. Nyinyi huku mnapiga biskuti na kahawa tu mnasubiri kuna nini? Basi tunachokozana, tunakula, tunachokozana, tunataniana nini. Mara tukaona wakubwa wametoka, moshi mweupe tayari, tukarudi kwenye viti kama watoto wa shule vile, wameona mwalimu anakuja. Tukakaa tukaona wamerudi tena ndani. Ah, bado bwana. Yaani mimi nilikuwa naongoza kuchokoza na kutania watu, sinayo wala. Basi wamemaliza, Rais mstaafu Kikwete ambaye alikuwa mwenyekiti wakati ule akaja, kavuta tu kiti papa, haya jambo, poleni kuwaweka bwana. Haya, mgombea anasema atafanya kazi na Samia. Mie mama yangu nikamwambia siwezi, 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 siwezi. Wakanambia utaweza. Siwezi, wakanambia utaweza. Makamu wa rais aliyekuwepo wakati ule Dr. Bilal akaja akanishika mkono, akanambia sister, utaweza, nitakusaidia, utaweza. Hey, haya.
Ujasiri ukanishinda, nikaanza kupiga kilio. Basi Rais Kikwete ananiambia, basi wanawake kulialia tu, nenda osha uso huko twende. Nikaingia kuna kibeseni hivi nikaosha uso, tunaenda. Sasa umbea wa waandishi wa habari sijui hata walisikia saa ngapi. Toka natoka huko kichochoroni wako na mie na kamera na macho yangu mekundu wananionyesha na guo langu lile na tandio langu niko. Sasa ndugu zangu, ingekuwa najua siku hiyo hicho kitu kinatokea, ningeviweka vitu vya kweli kweli, mngenijua. Lakini wala sikuwa najua. Sasa wenyewe jiulizeni, ilikuwaje? Mi sijui wanawake wangapi tulizungumzwa huko ndani, sijui. Sijui kama watatu, wanne, lakini katika wote wale wazee wakasema nadhani huyu ni huyu, na Mungu akaweka mkono wake. So hiyo ndo historia ya mimi mama yenu. Naweza niseme kwamba kuna wanawake wa mahiri zaidi kuliko mie. Kuna wanawake wamesoma zaidi kuliko mie. Kuna wanawake pengine wana heshima zaidi kuliko mie. Kuna wanawake wenye sifa zote zaidi kuliko mie. Sasa mbali ya sifa zilizochambuliwa huko ndani, lakini na mkono wa Mungu ulikuwepo. Sasa huwa nawaambia wale wanaokasirika, kama upendi Samia weko mheshimu Mungu basi. Kwa hiyo watoto wangu, hiyo historia inaweza ikamwangukia yoyote yule, lakini nalotaka kuwasisitiza, nalotaka kuwahusia leo ni heshima, kujiheshimu, kuwa na malengo na kujua wapi unataka kwenda.